Mpendwa mtazamaji wa television yetu ya Precious Blood au damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, karibu katika tafakari yetu ya leo. Leo ni Jumamosi ya pekee, ni Jumamosi ya pekee ndani ya juma la 16 la mwaka B wa liturujia ya Kanisa. Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 24 mpaka 30. Somo hili pia ni mwendelezo wa fundisho la mpanzi, lakini Yesu leo hii anabadilisha tu maneno. Leo hii Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema shambani mwake. Amepanda vizuri mbegu, na usiku wa manane adui akaja akapanda magugu, na siku alipokwenda kuvuna anakuta ngano zimeota na magugu yameota. Na ndipo hapo sasa unakuja mdahalo, watumwa wanamuuliza mwenye shamba, mwenye shamba, haukupanda mbegu njema tu? Haya magugu yametoka wapi? Na mwenye shamba ameduaa. Na katika mduao huo hao watumwa wanasema, basi tutume sisi twende tukayang'oe magugu hayo. Na ndipo mwenye shamba anasema hapana, acheni magugu na ngano yakuwe kwa pamoja. Hapo ndipo tunapaswa kuanzia tafakari yetu ya leo. Hapana, acheni magugu na ngano yakuwe kwa pamoja. Anachotaka kutufundisha Bwana wetu Yesu Kristo ni kimoja tu, kwamba Mungu ataendelea kumtafuta mwanadamu, japokuwa mwanadamu kwa matumizi mabaya ya akili, uhuru na utashi amekuwa na mwelekeo wa kumkimbia Mwenyezi Mungu na kukumbatia mambo shikika, mambo kumbatika, mambo onjeka na mambo tafunika. Lakini mpendwa mtazamaji wa Precious Blood Television, ukomo wa Mwenyezi Mungu kumtafuta mwanadamu ni pale ambapo roho na mwili wa mwanadamu vitakapoachana, na hapo ndipo atakapokalia kitu cha hukumu, kama ni kwenda mbinguni au motoni, pale utapewa kile ambacho unastahili. Kumbe ukomo wa Mwenyezi Mungu kumtafuta mwanadamu ni pale ambapo roho zetu na miili yetu vitakapoachana. Lakini maadamu roho zetu na miili yetu bado zinafanya kazi kwa ushirika, Mwenyezi Mungu hataacha kumtafuta mwanadamu kwa sababu amewekeza sura na mfano wake. Ndiyo maana simulizi hili la kuachwa kwa magugu na ngano ya kuwa kwa pamoja linatukumbusha sisi jumuiya ya waamini kwamba Mungu wakati wote ataendelea kumtafuta mwanadamu, japo mwanadamu kwa matumizi mabaya ya akili, uhuru na utashi amekuwa na mwelekeo wa kumkimbia Mwenyezi Mungu. Na hayo ndiyo mambo ambayo yanatufanya tuanguke katika dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kuto kutimiza wajibu. Leo hii kwa maombezi ya Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa Kanisa, kwa maombezi ya Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji mpya, tuombe neema na baraka za Mungu ili tuanze safari ya uongofu, safari ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kumbuka, Mungu wakati wote ataendelea kumtafuta mwanadamu, japo mwanadamu kwa matumizi mabaya ya akili, uhuru na utashi amekuwa na mwelekeo wa kumkimbia Mwenyezi Mungu na kukumbatia mambo ya dunia hii. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Joseph Kazikunema, paroko wa parokia ya Watakatifu Wote Nzuguni. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.